Ni tenki ambalo lilikuwa tu limekamilika kujengwa na tayari kuzinduliwa rasmi wiki ijayo. Aidha, usiku wa kuamkia leo tenki hili liliporomoka na kuleta hasara kwa wakaazi wa eneo hili.
Tulisikia mshtuko ni kama kutingizika, juu ilianza kutingizika alafu ikalia pa kama ni mabunduki. Nikauliza mama yangu, "Mam!" Nikamwita na nguvu juu alikuwa amelala na ilikuwa nini 5:30. Nikamwita, "Mam, hebu sikia." Tukashindwa ni nani huyu amekuja kuchapa nini mabunduki saa hii asubuhi. Unaona ni asubuhi ni 5:30. Ai, tukashindwa kwani kunaenda aje? Hii si ndio sasa tukatoka nje na watoto wetu, hatuna hata viatu, hata mkiniangalia sina. Hata nimejifunga tu kashuka na jacket ndio nimeendea saa hii. Kutoka ni maji iko kwa gate inakuja prrr, mingi sana sana sana.
Tulisikia usiku kama ni msukasuko wa ardhi. Venye tulisikia msukasuko wa ardhi, dakika kama hiyo ikagonga kama radi. Kugonga kama radi, tukatoka nje tukaona tukakutana na maji kwa gate. Na venye iligonga ilikosa ilibomoa upande hii, ndio ikarudi tena ikajijengea barabara. Ndio ikakuja ikateremka mpaka.
Kulingana na wakazi wa eneo hili la Wanyororo, mradi huu ulikuwa umegharimu milioni 1.7, huku wengi wakidai kuwa miongoni mwa miradi inayoendelea imekuwa tu ikifanywa bila ustadi wowote.
Injinia akija pamoja na director wajadiliane, waone kama vile mwenye contractor alikuwa amejenga tangi alijenga kwa njia nzuri ama alinyima kitu fulani katika ile ujenzi, iwa either cement wala chuma.
Kando ya mimea yao kuharibiwa, wakazi wanadai kuwa hili ni tishio kwa maisha yao, kwani hapo awali wameshuhudia visa vya watu kufariki kutokana na kusobwa na maji.
Unakumbuka tukio ambalo lilikuwa litupata kwa upande wa Solai. Sasa tangi kama hili limejengwa juu sana. Kuna maboma hapa, kuna watoto wanaamka mapema huku maybe wametumwa, lakini maji tumepata asubuhi, maji imekuja imepata watu katika maboma zao.
Hata hivyo, mwakilishi wadi wa eneo la Bahati ameahidi kuwa wanachukua hatua kuhakikisha mradi huo unafanyika vyema. Kimani Githuku, K24, Wikendi.